Na malaika anamwambia Danieli kwa kumpa taarifa, anasema nakuletea majibu, maana majibu haya niliyobeba yamebeba mustakabali wa taifa la Israeli. Ndio maana huyu mkuu akaona kuna interest yake hapa. Ukiona unashambuliwa sana, umebeba mustakabali mkubwa. Kila unapomsifu Mungu unaongeza nguvu kwa malaika. Uko sawa sawa? Shetani akilijua atalipiga hilo eneo. Mfano, Samsoni nguvu zake zote zilitoka kwenye nini? Kwenye nywele. Kwa hiyo akasema zikitolewa tu hizi, habari imeisha. Shetani akijua kwamba nguvu yako ya kiroho inapatikana kwenye ibada, atashambulia ibada. Tunaanza kuelewana sasa. Shetani akijua kwamba nguvu yako ya mafanikio ipo katika matoleo ya sadaka, atashambulia sadaka na zaka yako. Kwa hiyo utajikuta automatic tu ulikuwa mtoaji, inakufa. Mmoja anasema zamani nilikuwa natoa, jamani, imekuwaje? Mwingine unayenitazama ulikuwa hujui. Kuna mwingine nguvu yako ipo katika kusaidia maskini. Unashangaa tu kila ukitoa baraka zinashuka. Shetani akijua atakuletea tapeli, ili ukimpa kutapeli useme sitoi tena. Juzi kuna mtu alikuwa anatuambia na changamoto, mtoto wake wa kwanza amekufa, kuna mtoto wa pili ambaye anaumwa, anatakiwa kufanyia operation, anapungukiwa 250,000. Basi tukamwambia usio na wasiwasi, utapata hiyo 250,000. Baada tu ya muda akanipigia, mchungaji, naomba unitumie ile pesa. Nikamwambia hakuna shida, inakuja, ila kuna mtu anakuja hapo hospitalini ulipo. Nikatuma mtu, yule mtu akawa amechelewa chelewa. Kesho yake tena ananiambia, mchungaji, mtoto anakufa, sasa tufanyeje? Nikamwambia kuna mtu namtuma. Nikampigia mfanyakazi wa hospitali, nikamwambia kuna mtu tunahitaji kumsaidia, lakini naomba uende umuone hapo, mpatie hii pesa, namba hii hapa. Akapiga. Alipopiga anamuuliza uko wodi gani? Anasema hata sijui vizuri. Sasa, nielekeze basi. Anasema ni tunavyoongea hivi, wamekuja kumchukua mtoto wanampeleka kwenye operation. Akasema mimi nafanya kazi hapa, nitajie tu ni wapi. Subiri subiri, nitakupigia. Simu ikakata. Basi baadaye akasubiri, akanipiga, pasta, huyu mtu naona anapelekwa mtoto wake theater. Nikamwambia hakuna tabu, subiri akitoka. Wewe si hapo ni kwako, ni ofisini kwako, utajua kumfuatilia. Lazima tumsaidie mtoto asife. Tena nashukuru Mungu amekubali kumfanyia operation, tutawalipa hiyo pesa ya operation. Baadaye kidogo anambia jaribu tena, simu haipatikani. Jaribu, akajaribu, baadaye akampata. Alipompata, vipi? Analia. Anambia mtoto amefariki. Sasa uko wapi? Anasema ndo tunajiandaa kumtoa hapa. Niambie ulipo basi. Sema niko tu hapa nje kwenye geti hapa. Basi nakuja. Akawahi kufika pale, piga tena simu. Tumeondoka. Yaani mtoto afe ndani ya dakika chache umeshapata usafiri. Sijui tumeelewana eh? Alafu ndani ya dakika chache mmefanya nini? Shetani akijua kwamba sehemu yako ni kusaidia, atakuletea tapeli pia. Lakini matapeli wakija, hata kama kutapeli, usiache kusaidia. Nyinyi ni mashahidi, kuna watu wengine mnanitazama hapa, ulikuwa ni mtu wa maombi sana, kwa sababu nguvu yako ilikuwa kwenye maombi. Sasa hivi hiyo hali haipo. Kuna roho moja ambayo unarushiwa, inaitwa roho ya usingizi. Ile ikikupata unapiga tu magoti hivi, hata unavyoviomba huvijui. Mwingine nguvu yako inapatikana unapokuja kanisani, ukisikiliza neno. Unajua hili neno jinsi ninavyoongea hapa sio la kwangu, sihusiki. Kila ukisikiliza kuna nguvu unapata, kuna nguvu unapata. Shetani anajua huyu akienda akisikia neno baraka zake ziko hapa. Ile kwaya zinaimba uko vizuri, sadaka zinatolewa uko vizuri. Maana mgogoro wa sadaka hana shida na hiyo habari kabisa. Ile tu mchungaji anasema somo la leo linasema, unashangaa mtu ana na kuna saa unakazana kabisa kwamba niamke mpaka Kama hao ni wabishi. Unaambia unasinzia, nakwambia nasikiliza, tuko pamoja, tuko pamoja. Vita yoyote ya kiroho unayopitia sio yako, bali ni ya nani? Bwana akawapiga tena. Hata wewe ni shahidi, kuna mambo Mungu alikutendea. Tukisema hapa kila mmoja ashuhudie, kuna miujiza mingi Bwana alikutendea, lakini Ahabu akafanya kosa. Kosa alilofanya ni hili. Mfalme anaitwa Ben-Hadad akaja akamwambia, kwanza akatuma wajumbe asema, nendeni mkamwambia Ahabu nimekubali ameshinda. Na mimi nawaambieni, sio kila adui anasarenda kwako unasema hii vita nimeshinda, ngoja nijiachie. Kuna staili ya kusarenda ili ushughulikiwe. Napenda sana kusoma masuala ya kijasusi, hasa katika mataifa makubwa ambayo yanafanya ujasusi, mataifa ambayo ninaheshimu katika ujasusi. Namba moja ni Israel. Namba mbili ni Russia. Msimdharau yule bwana, yuko smart. Namba tatu ni America. Ndivyo nitakuja katika Scotland Yard ya Uingereza na wengineo. Utakuja wa China na wengine wako very smart. Anaweza kuja akakaa na nyie ni engineer kwa miaka yote, lakini kuna kazi anafanya. Nakumbuka kuna mchungaji mmoja alikaa muda mrefu mpaka akajua lugha ya kwetu kabisa. Lakini siku anamaliza mkataba anaondoka, anashuka, anafika airport mojawapo hapa Tanzania, vijana wakamkamata. Wakamwambia, mchungaji, tunaomba kofia. Kuangalia kofia ina michoro ya kutosha. Lakini akiwa mimbarani pastor ni kutoka nje, lakini anajua lugha vizuri kabisa. Sasa katika mojawapo ya taratibu za kijasusi ni kwamba pale ambapo umekuta kwamba umekamatwa na huna cha kufanya na utahatarisha taifa lako, ni bora wewe ufe kuliko kuangamiza taifa. Kwa hiyo wanachofanya ni nini? Wana mbinu nyingi sana, usiwaone vile, wana mbinu nyingi sana. Mojawapo, mwingine amepewa jino la ziada ambalo lina sumu, ambayo anajua dakika zile ambazo amekamatwa hana ujanja, atapitisha ulimi wake, atasukuma lile jino, litaachilia sumu, itaingia mwilini mwake, mnaendelea kumhoji, anakufa. Kwa hiyo mnasema imekuwa kuwaje? Jamaa anaona bora kuliko taifa langu life, bora mimi nifanye nini? Nife. Kwa kuna wengine wanasarenda kabisa, mnamzunguka na sarenda kabisa, anasema nakubali, nakubali. Kwa nini inaitwa intelligence? Ni kwamba unatakiwa uwe na akili kuliko mtu mwingine yeyote. Ndio intelligentsia. Sasa ukiwa wewe ni mtu wa intelligentsia, una akili average. Yeye unalingana na hao wengine, hiyo sio intelligentsia. Kwa unapokimbilia kusarenda, mtu wa intelligentsia anasema hata kama amesarenda, lazima tujiridhishe kwanza. Ana nini? Mbona anakubali haraka hivi? Ni kweli tumemzingira, mbona ananyosha mikono haraka hivi? Sasa kama wewe huna intelijensia, unakimbia unasema adui amesarenda, tunamfunga. Ile unamfunga, kumbe jamaa amevaa bomu. Ahabu akakosea. Aliposikia Ben-Hadadi anasema nimekubali kushindwa. Wajumbe wa Ben-Hadadi wakawa na soma vizuri Biblia inasema wakawa wanamsoma Ahabu maneno yake. Maana Ahabu alimwambia Ben-Hadadi, anasema umemzidi nguvu. Akasema huyo ni ndugu yangu. Biblia inasema, soma vizuri pale, anasema waliposikia amesema neno ndugu yangu, wakalikamata hilo, wakasema ndugu yako Ben-Hadadi anasema mfanye mkataba wa amani. Jamaa akaingia kwenye 12. Puh. Ben-Hadadi akaletwa, wakafanya mkataba. Wakati Mungu alimwambia Ahabu, usimwache Ben-Hadadi aishi, maana ukimwacha aishi atakumaliza tu. Usimwache huyu. Jamaa akamwacha, wakaingia mkataba. Kosa likaja sasa. Wale wanaofuatilia kwenye PowerPoint, baadhi ya mafungu nitayaruka kwa sababu ya muda, nataka niende haraka. Alivyokubali kusarenda tu, mkataba ukatokea, malaika akaja, ni mjumbe wa Mungu huyu, akamwambia Ahabu, umemsikiliza huyu, umeuza roho yako.
Roho ya uchungu ikamwingia, akawa na moyo mzito, tamaa ya mali ikamwingia. Rafiki yangu unanisikiliza, usije ukaipenda mali kuliko kumpenda Mungu. Acha. Shina la mabaya yote ni kupenda fedha. Fedha sio mbaya, ila kuipenda. Ahabu akachanganyikiwa kabisa. Kuna mtu mmoja alinifanyia kitu sio sawa, na simjui mpaka sasa hivi, simuelewi vizuri. Alichukua namba yangu ya Vodacom, sijui akaiandika kwenye kitu gani huko mtandaoni, na inavyoonekana nilikuwa nafundisha na waonya vijana, msije mkajiunga na Illuminati, msijiunge na Freemasonry, acheni nayo mambo, vitu kama hivyo. Sasa kitu cha ajabu nilichokiona, nikapigiwa na vijana, si walielewaje, vijana kama wanne wamenipigia. Mmoja nikamwambia Mungu amekusudia ili uweze kuokolewa. Akanambia, bro, naomba unisaidie. Nikamwambia nikusaidie nini? Hela. Mimi nazitoa wapi? Akaniambia bro, niko serious, usinipotezee bwana. Niko serious. Nikamwambia haya, niambie tu una shida gani? Naomba unisaidie kujiunga. Na nani? Anasema nijiunge na Freemason, mimi nimechoka maisha. Sasa nikasema hebu ngoja nimchote twende vizuri. Nikamwambia uko serious? Anasema niko serious bro, mimi nitatoa chochote. Nikamwambia uko tayari kumtoa mzazi wako? Anasema hata ukiniambia kesho. Nikamwambia wewe namba yangu umepata wapi? Anasema kuna mahali niliona lile ni kwa Kiingereza, ila tu nimeona Freemason alafu nikaona namba yako kwa chini, nikajua utanisaidia kujiunga. Sasa nikahisi ni zile video zangu za maonyo. Sasa sijui ilikuwa kwaje, mimi sielewi. Nikamwambia sasa sikiliza ndugu yangu, Mungu amekuleta kwa makusudi. Mimi nakataza watu wasijiunge humo, ila kwa vile umekuja nakupa tahadhari. Utapata mali unazozitaka, utakuwa na utajiri unaotaka, lakini utapoteza maisha yako milele. Niliongea naye dakika 10 nzima kwenye simu. Yule kijana akasema nilikuwa sijui. Sasa nimeamua nitapambana na kilimo hadi nitokeze. Tamaa ya mali. Nyie mnaofanya kazi maofisini, kule serikalini, kule wapi, ni mashahidi kinachokisema. Mtu yuko tayari kumwekea mwenzake sumu afe kwa sababu tu amesikia ya kwamba kuna caucusing inayoendelea kumpandisha nini? Cheo. Anasema hawezi kupanda huyu. Na mimi nawaulizeni, uhai wa mtu na pesa, kipi cha thamani? Anasema huyu hawezi kunizidi cheo huyu, ngoja tumalizane naye kabisa. Nyie mnafahamu kile kisa nilichokisema cha rafiki yangu mmoja hapa hapa aliyeokolewa na yule mfanyakazi wa mfagiaji wa ofisi. Naye alikuwa na sera moja, anasalimia watu wote. Iwe ni mlinzi anamsalimia. Akikuta wale wafanyakazi anawasalimia. Na akiwakuta wamechelewa kufanya usafi ofisini kwake hana tabu. Anaambia malizia, ninasubiria kidogo. Wale watu wakampenda. Siku moja tu ameingia, kale kabinti kanamfuata pale. Anataka kusema kitu kanaogopa. Yule bwana ni mchangamfu, akamwambia sema, usiogope, sema tu. Akasema boss, waikuletea chai leo usifanye nini? Usinywe. Akasema sawa. Kile kikombe kweli akaisubiria, no, ilikuwa ni uji kama sijakosea. Kama sio uji ilikuwa ni supu. Alipoletea yule jamaa akaitunza vizuri, akachukua akapeleka kwa mbwa wake. Wakafa. Akarudi kwa yule binti akamwambia, kwani uliona nini? Nasema niliwasikia wakiongea, nikajua leo watakuwekea. Sasa niambie, mfagiaji unampotezea? Mweze mfagiaji tu huyu atanisaidia nini huyu? Mali imefanya watu wauane. Ben-Hadadi akatamani, Ahabu akatamani mali ya Ben-Hadadi, akaiuza roho yake. Kilichofuata ni nini? Roho ya kupenda mali ikiingia inaongezeka. Ni sawa na mtu ambaye anaandamwa na roho chafu ya madeni. Mbona ameniangalia vibaya hapa jamaa? Nawakumbusha vikoba. Kuna kukopa kwa kawaida, kuna kukopa kwa kipepo ambao ni nguvu ya giza. Utajuaje tofauti yake? Hii kukopa ya nguvu za giza Ikishaanza kukuingia, hujisikii raha mpaka ukope. Yaani kama kuna kitu kinapanda hivi kabisa mpaka ukope. Na ilivyo ni hivi, ukipata pesa tu inakusukuma kwenye kutumia mpaka ziishe ili ukope tena. Jua yule pepo mchafu wa madeni anakuandama. Sifa yake nyingine uweze kumjua jinsi alivyo huyu pepo mchafu wa madeni. Utafikia kiwango sababu atakusaidia ukope na anakupa lugha. Hakuna mtu anayeruka kauli yako. Yaani mtu akikosea tu aruhusu muongee, ametoa hela. Bwana, kuna mishe zangu ziko hivi, unajua kuna, yaani unapangwa mpaka unajikuta unafanya nini? Unatoa. Sasa inayofuata ni nini? Ukishakopa anakufilisi, huwezi tena kulipa, analeta kingine tena. Huyu mtu ambaye anakudai, yule pepo anaenda kumuingia na yeye. Kwa hiyo anampa roho ya matusi na vitisho. Kwa anakutukana, anakupa pressure, anakupa pressure, anakupa pressure. Mwisho yule pepo anakuja tena kwako, anakuambia ili uepuke mgogoro wa huyu anayekusumbua, nenda kakope ili ulipe ili deni. Kwa unajikuta unazunguka, kazi yako ni kukopa ili kutuliza watu. Ukitoka hapa unakopa huyu ili uje mtulize huyu. Ukimtuliza huyu, huyu tena imeanza. Kwa inabidi ukope tena hapa. Kwa una watu wa kutuliza 20. Mwisho anakujia tena nakwambia sasa maisha yamekuwa magumu, bora ufe. Jinyonge. Unakazana nao, unakataa, unasema kwa jina la Yesu. Anamwambia Yesu alishakuacha. Sasa unasema mchungaji, tufanyeje? Kama umeingiwa na hii roho ya madeni ya kishetani, hizi dalili umeziona kwako, unakopa ili uweze kutuliza mtu, unakopa ili ulipe deni, unakopa ulipe deni, nakupa ushauri wa bure. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho, asema Bwana wa majeshi. Ingia kwenye maombi serious ya kuvunja hii roho kwanza. Acha kutafuta pesa nyingine, utaongeza tatizo. Ingia kwenye maombi kwanza kuvunja hii roho. Omba, ikiwezekana funga, vunja hii roho kwanza. Ukishaivunja hii roho kwanza, ndipo mwambie Mungu akupatie uwezo wa kulipa. Na Mungu ataleta neema yake. Kuna ambao itabidi walipe, kuna ambao utashangaa na kusamehe automatic. Na Mungu akishusha neema yake, usiwe mzembe tena kuingia kwenye kukopa. Mwangalie jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Tamaa ikamuingia Ahabu tayari, maana kale karoho kamemuingia. Akafika akaona shamba la Naboth, akasema nalitaka mali iko karibu na mimi. Akamfuata Naboth, akamwambia Naboth, shamba lako mimi nalitaka hili, lipo karibu na mimi, ni la mizabibu, mimi nitangoa mizabibu yako yote, nitapanda mboga. Unajua ni dharau hiyo. Yaani ung'oe zabibu upande sukuma wiki. Nabothi akamtazama asema, mfalme, ninakuheshimu sana, uishi milele, lakini shamba langu ni la urithi, na kwa sababu ni la urithi siwezi kuuza. Jamaa akarudi nyumbani, moyo umenyong'onyea kabisa, anaumia. Mke wake alikuwa mchawi, anaitwa Yezebeli. Kasome Biblia yako vizuri. Yule mama alikuwa mchawi. Akaja akamfuata Ahabu akamwambia, mbona umenyong'onyea? Anasema nimemwambia Nabothi anipe shamba, amekataa. Kumbuka ile roho inawawinda. Maana ile roho ikiwepo inaleta roho ya mauaji. Anasema, wewe si ndio mfalme? Anasema ndio. Unataka shamba kwa mtu anakataa. Anasema mme wangu, nyanyuka ule chakula, nitakupa ile shamba. We mama, ni la kwako. Ahabu hata hakuuliza. Kesho yake yule mama akatafuta watu mabaradhuli, akamwambia njoni, nendeni mkamsingizie Naboth, mseme amemtukana Mungu, amemtukana Musa, ili watu wampige mawe hadi kufa. Narudia hii kauli tena, sio kila aliyoko gerezani amekosea kiukweli. Wengine wanatumikia vifungo kwa makosa ya kusingiziwa. Mnaona kuna bwana mmoja Marekani alikaa miaka 30 jela, amekuja kutoka, binti alimsingizia amebaka, miaka 30 anatoka. Ndipo yule binti anasema, anaongea ukweli, anasema nilitumwa na watu nimsingizie, lakini ushahidi ulitengenezwa, mazingira yako safi kabisa. Miaka 30 baadaye watu wakamsingizia Nabothi. Nabothi anashangaa, anaambiwa Nabothi, umesikika wewe ukimtukana Mungu. Torati inasema mashahidi wawe wawili au wangapi? Akapelekwa mbele ya mahakama, akasema leteni mashahidi. Shahidi wa kwanza akaja anasema mimi nilimsikia akimtukana Mungu.
Hakimu anasema haiwezekani mtu mmoja ashuhudie. Wa pili akaja mtu wa pili akasema mimi nilisikia, nilikuwepo kabisa. Kamtukana Mungu. Sema hii haitoshi, akaja watatu anasema na mimi nimemsikia. Nabothi anajiuliza nimemtukana Mungu lini? Kumbe kinachokwenda kumuua ni shamba. Ndugu zangu nyewe wa Afrika wenzangu mlioko hapa mnaonisikiliza ni mashahidi. Watu wanakufa kwa sababu ya mashamba ya ukoo. Mimi nilishamwambia mzee wangu kule nyumbani, hata ukimuuliza atakwambia. Nilishamwambia mzee wangu kuna mashamba mliorithishwa na mengine mlinunua, sina mpango. Kwa hiyo wala msihangaike. Hapo nitakapoishi ndio kwangu. Kama ni Dodoma, Wagogo hawatanifukuza. Lakini mambo ya kufunga safari, unarudi kijijini eti unahema hapa juu, wataona leo nitachukua shamba langu. Nenda kaangalie kashamba kanagombaniwa robo eka. Watu mpaka mnalogana robo eka. Haina maana gani? Nabothi akashikwa, wakampiga mawe, akakata roho. Kesho yake mfalme akamiliki shamba la mtu aliyeuawa. Kwani wakati anatembea kuliangalia Mungu alinyamaza? Kuna mambo ya dhuluma yatafanyika, haina maana Mungu amefumba macho, anaona kila kinachofanyika. Wakati anaangalia shamba na furahi, anaambia watumishi wake, mtangoa pale na pale tupande sukuma wiki na Chinese, mtangoa na pale tuweke nyanya. Pale pale nabii akaja akamwambia Nabothi, amini Ahabu, umeua ili utamalaki. Neno la Bwana lasema, pale walipompiga mawe Nabothi na damu ikamwagika na mbwa wakaramba, ya mkeo na wewe italambwa hapo hapo. Nataka nimalizie kwa vitu sita ambavyo Mungu anavichukia ili uviepuke kwenye maisha yako, ndipo tuingie kwenye maombi. Usije ukafanya vitu hivi sita mpaka saba. Usije ukafanya hivi. Sikiliza mambo haya. Utasoma kwa muda wako Mithali 6 fungu la 16 hadi 18. Mimi nakusomea kwa haraka ili tuingie kwenye ungamo sasa hivi, kwamba katika hivi 6 au 7 ikiwa kuna kimoja umekifanya, sikiliza vizuri kabla hujasoma, naomba unitazame. Katika vitu 6 au 7 ambavyo nakwenda kuvisoma hapa, ikiwa kuna kimoja ambacho umefanya, tumia nafasi hii ya leo kuomba msamaha mbele za Mungu ili usipigwe na laana kama Ahabu. Haleluya. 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 Usisome kwanza, kwa sababu Roho wa Mungu amenirudisha ili tukisoma unaelewa. Mnajua Ahabu alienda vitani baada ya muda ili timie ile neno la Mungu. Akiwa vitani amevaa mavazi ya kujikinga. Biblia inasema mtu mmoja akapiga mshale kwa kubahatisha, akapiga kwenye mavazi yalipoungiwa, mshale ukapenya ukamuua Ahabu. Alipokufa tu akakamata mtu anaitwa Yehu mwana wa Nimshi, akaendelea kulipiza kisasi cha Mungu. Siku moja Yehu anaendelea kuua wale watu wote ambao wamehusika kwa mauaji. Akafika katika ikulu. Yezebeli alipoambiwa Yehu anakuja, mama akaenda kujipodoa. Akajua atamtega. Akajitengeneza, akapendeza. Akapanda juu kabisa pale. Akakaa, akajiachia kimitego. Alipokuja Yehu tu akamuona pale juu. Kumbe jamaa amejaa roho wa Mungu. Macho yake yamekufa. Haoni hicho ambacho unafikiri anakiona. Yehu akauliza, akuta kuna walinzi wawili wako na yule mama pale. Akauliza, sema, ni nani kati yenu yuko upande wa Bwana? Jamaa mmoja akasema, mimi. Akasema, mtupe huyu mwanamke kutoka gorofani, mrushe. Hatuhangaiki naye. Yaani kwa lugha nyingine, huyo situmii silaha, sukumiza tu. Yule mama akakamata na yule jamaa likamrusha kutoka gorofani, akadondoka chini. Alipodondoka chini, akapasuka kichwa, akavunjika shingo, damu ikatoka, hakuna mtu aliyemgusa. Yehu akapanda juu kule, alivyokuwa mbabe. Alipopanda gorofani akasema, wa upande wa Bwana waje hapa. Nani ambaye anasimama mbele ya Yehu unajidai wewe ni mjanja? Wote wakasema tuko upande wa Bwana. Akasema, leteni chakula tule. Wakaleta mikate, wakaleta divai na nyama za kuchoma, wakala. Walivyokula, Yehu akasema, kuna kitu nimesahau. So, nini mzee umesahau? Anasema huyu mama mliyemrusha akagonga kichwa ikapasuka, kule kwao baba yake alikuwa mfalme, ni binti wa kifalme, pamoja na uchawi wake, lakini ni binti wa nini? Wa kifalme. Inapaswa tumzike kwa heshima. Kwa Hiyo vijana, nendeni mkachukua ile maiti ili tuandae mazishi. Vijana wakafika, ile kufika wanakuta mbwa wanamalizia mikono kula. Wakarudi akamwambia mzee, tumekuta vitanga tu. Mimi sijui mbwa alitoka wapi wanaokula mpaka utumbo. Yehu akauliza, sema, mmekuta maiti ya huyu binti imeliwa? Anasema ndio. Akasema, ah, nimekumbuka tena neno la Bwana kupitia nabii Elia lilisema atabakishiwa vitanga peke yake. Iko hivi. Hey, Bwana akusaidie. Ubaya wowote uliofanya kwa mtu, sheria ya asili inawinda, inakutafuta. Unasema pastor, nakumbuka kuna watu niliwafanyia ubaya. Dawa yake ni hii. Ya kwanza ni toba. Kama wako hai, omba msamaha ili ufute hicho kitu. Kama hawapo hai, malizana na Mungu wako. Haleluya. Mambo 6 au 7 usiyafanye haya. Na kama ulifanya, leo ni siku ya toba. Namba 1, Mithali 6:16. Anasema kuna vitu 6 anavyochukia Bwana. Naam, viko 7 vilivyochukizwa kwake. Fungu la 17, macho ya kiburi. Namba 1. Macho ya nini? Ndugu zangu, kila binadamu ameumbwa na hali ya kiburi ndani. Tusidanganyane, ipo. Ila ukiona inapanda, muombe Mungu aimalize. Haleluya. Lakini usimwangalie mtu yeyote kwa kiburi, hata kama ana hadhi ya chini kuliko wewe. Unajua kuna saa ile hali ya kibinadamu inapanda mpaka mtu unamwangalia. Na siku hizi kuna watu wanakuangalia, hasa wadada, kuna staili ya kuangalia mpaka anachezesha na kamguu kidogo. Yaani kana kwamba utaniambia nini? Macho ya kiburi. Na kuna mtu umefanikiwa kimaisha mpaka unadhani ya kwamba hutakaa ushuke tena. Usijidanganye. Kuna miaka 7 ya shibe, kuna miaka 7 ya njaa. Usijidanganye. Hata kama una hela kiasi gani, iko miaka 7 ya shibe, iko miaka 7 ya njaa. Mwenye hekima ni yule ambaye anatumia vizuri miaka 7 ya shibe ili kujitengenezea mazingira mazuri njaa ikija. Ukiwa kwenye cheo chochote ofisini, saidia watu. Kuna siku hicho cheo kitaondoka. Hawa ambao uliwasaidia watakuwa ndio ngazi yako kukubeba. Kiburi. Kiburi. Namba 2, ulimi wa uongo. Kuna watu wanajua kutengeneza uongo kama ukweli. Na katika uongo huu unaweza ukajikuta umeua hadi kuumiza watu. Anasema cha kwanza Mungu anachukia kiburi. Cha pili Mungu anachukia ulimi wa uongo. Sikiliza hii. Anasema cha tatu ambacho Mungu anakichukia, mikono imwagayo damu isiyo na nini? Mtu hana hatia. Sasa tukifika hapa kuna watu wanasema kwa hiyo ni halali kumuua mtu ambaye ana hatia. Iko hivi. Sikiliza. Huwezi kumwambia mwanajeshi nchi imevamiwa, na mwanajeshi yuko pale ameshika silaha na nchi imevamiwa, adui wanakuja kuua raia wa Tanzania, alafu unaambia mwanajeshi piga magoti uombe. Hata Israeli hawakufanya hivyo. Hiyo damu ni halali kwa wakati ule, lakini kuna damu zinamwagwa ambazo hazina hatia. Moja wapo ni chuki. Biblia inasema watu wa kale wamesema usiue, lakini mimi nawaambia amuoneaye hasira ndugu yake huyo ni nani? Muuaji. Hasira, damu isiyo na hatia. Alafu fungu la 18, moyo uwazayo mabaya. Ilibidi niangalie vizuri hii neno kwa lugha ya Kiebrania, nikagundua Kiswahili chetu cha kizamani kuna mahali kimechemsha kidogo, ila sio sana, kidogo. Kiswahili cha kisasa kwa hapa kikafanya vizuri, kikasema hivi, Moyo unaopanga mipango miovu. Yaani kuna mtu hata yuko kanisani hapa anapanga mipango miovu kabisa. Hata makanisani watu wanapangiana vitu viovu kabisa. Kuna mkuu wa idara ambaye anampa mwenzake taarifa mbaya ili idara yake iwe mbaya makusudi. Mnapanga mikutano, mtu anaweka mtimanyongo kabisa ili mzee wa kanisa wa wakati huo, maana hampendi, afeli. Kwenye kwaya tu ndio wameanza kupona pona siku hizi. Ikatokea kwaya inaimba hapa, aliyepo kwenye mitambo hiyo kwaya haikubali, anazima maiki kwa sababu sio kwaya yake. Moyo wenye mipango miovu. Nyie mnaofanya kazi serikalini na kwenye mashirika binafsi, naomba mnisikilize. Kuna saa watu wanapanga dili ya kuibia serikali. Ukihusika kwenye hiyo kitu hiyo, Biblia inasema Mungu anachukia hicho kitu. Upo kwenye system kabisa ya miamala, na unajua kabisa ukicheza na muamala kidogo umeuhamisha, umeenda upande mwingine na unahamisha. Lakini siku ikifika unakwenda kanisani na unasema na mimi natoa sadaka. Nikwambie, hiyo sadaka yako haijakubalika, japo inaweza ikaokoa mtu, lakini haijakubalika. Mipango miovu. Alafu anasema, I say, hii inatisha kidogo. Anasema miguu iliyo mepesi kukimbilia kitu gani? Maovu. Sasa angalia vizuri hapa. Yaani maovu ukiyaona wewe ndio spidi yako, unataka kuwahi faster. Ingekuwa inaruhusiwa hapa kwetu pia tungefanya hili zoezi. Naliona kwa wale wanaochekesha chekesha mitandaoni, mtu anaweza akaweka, kuna bwana mmoja alichukua pochi ya hela akaweka hapo, wakati anatembea akajidai ameidondosha. Lakini ile pochi walivyoiangusha kwa makusudi imeungwa pia na nyoka yule wa bandia. Kwa hiyo mtu mmoja aliona ile pochi imedondoka tu, akamtazama yule jamaa akaona hajaiona, akasubiria apite kabisa, akaenda kuokota ile pochi. Sasa ukiinyanyua inavuta na yule nyoka anakuja. Akakimbia na nyoka anamfuata. Inabidi upige kelele. Ndio mwenye pochi naye anashtuka, kumbe pochi imefanya nini? Imedondoka. Lakini walipanga makusudi. Haya hutayakuta katika nchi za Kiarabu. Ukienda Dubai, ukienda Qatar, dondosha pochi yako, mtu anaokota anakuletea. Hapa kwetu yaani wakati imedondoka ile pochi tu imedondoka, yuko kule mbele. Kama aliyeko nyuma ni Mkatoliki, kama anaamini dini za jadi, anabana kidole kabisa asigeuke nyuma huyu. Alafu eti watu siku hizi, yani unajua una maneno ya ajabu. Anakwambia kila kitu ni maombi. Hivi maombi mmeyachukuliaje? Eti kila kitu ni maombi. Sasa hata wanaoenda kuiba wanaomba. Wanamuomba nani? Maana kuna ambaye anakwambia bwana pastor, ndivyo na tu ile pochi imedondoka, mtu wa Mungu nisikufiche. Nimeona tu imedondoka. Nikasema Mungu saidia asigeuke nyuma. Mungu yupi unayemuomba? Kimbilia maovu. Angalia hii sasa tunapomalizia. Fungu la 19. Shahidi wa uongo asemaye uongo. Nakumbuka hapo juu uongo umetajwa, eh? Lakini hapa anarudia tena, shahidi wa uongo asemaye. Watu wanakupanga kabisa, wanakuambia sema hivi na hivi, nenda ukasema. Shahidi wa uongo, yani ingeishia tu shahidi wa uongo, lakini pia unaishia kusema nini? Uongo. Anasema Mungu anapoona hivi tu roho yake inaumia. Mungu anachukia mashahidi wa uongo, tena wasema uongo. Lakini cha mwisho, ili tuingie kwenye toba sasa, wote hapa, fungu la 19, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Huku hawapo. Sikia Kiswahili cha kisasa. Fungu la 19 anasema shahidi wa uongo. Yaani Kiswahili cha kisasa hapa nikisoma huwa nacheka kwanza ili fungu hili. Sikiliza inavyosema. Shahidi wa uongo abubujikae uongo. Yaani jamani, aliwata ni wa uongo mpaka unabubujika, hakosei.
Mpaka hakimu anasema huyu mtu ni nani? Ni mkweli, kumbe ni mwongo. Anasema hivi, na mtu achocheaye fitina kati ya ndugu. Naomba wote msimame. Niwaulizeni tuwe wa kweli mbele za Mungu. Tumeona aliyompata Ahabu na familia yake, tumeyaona yote. Niwaambieni ndugu zangu, tuweni wa kweli mbele za Mungu wote tulioko hapa. Niwaulizeni hii swali, katika haya mambo saba niliyoyataja, kuna mtu anakoswa na angalau moja hapa? Yaani inaweza sio yote saba, lakini angalau hili. Katika haya saba yote kuna mtu ambaye anasema mimi yote hayo saba sinaswi hata na hayupo? Hakuna. Kwa nini nimeitisha wito huo watu wote kusimama? Natamani kila mmoja akiri mbele za Mungu wake ili tuweze kusamehewa, hii balaa iondoke, hii mikosi iondoke. Tunapokuja kwenye ibada kama hii, hatuji tuondoke na mizigo, hapana. Tunapokuja lazima tuingie kwenye toba ya dhati ya kukiri tulipokosea na kuomba utakaso. Ukitoka hapa, Bwana akushushie baraka. Haleluya. Na kale ka kwanza ka kiburi ndio kanafanya pia hata kwenye kutubu tunakuwa wagumu kutubu. Waswahili wanamsema, wanasema unakufa na tai shingoni. Hela huna, lakini ukiambiwa huna hela bado unakomaa tu nazo, wakati hakuna. Kiri usaidiwe. Unapoenda kwa Yesu kutubu, acha kutumia kona kona, nenda straight, mwambie Yesu, hapa nimechemsha, nataka msaada. Haleluya. Tafuta nafasi kwa wale mtakaoweza, piga magoti. Ninakuachia dakika kadhaa za toba, ungamo, omba msamaha. Kumbuka, mcheni Mungu na kumtukuza. Wakati maombi ya moyoni yanaendelea, kuna ndugu zetu ambao mnatufuatilia kwa njia ya mtandao, kwa njia ya television, kule mlipo, tafuta mazingira mazuri na wewe ya toba. Tafuta mazingira mazuri ya ungamo. Katika yale mambo saba, mwambie Bwana akusamehe. Kwa wale mliopiga magoti hapa, baada ya toba hii, amini umesamehewa. Usije ukanyanyuka katika magoti mpaka nitakapokuambia. Endelea kuomba. Utakaposikia wimbo kutoka huku mbele, utasitisha maombi ya moyoni. Itakuwa ni njia ya kutuandaa kuingia kwenye maombi ya pamoja, lakini utabaki kwenye magoti. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi Alikufa akamimina damu ni upate uzima. Ajabu pendo lake, ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lililo nitafuta, ingawa sikupenda, ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu. Ajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo salama. Baba yetu Mungu mkuu, umetuita katika wito huu wa Injili ya milele ili tukuche wewe na kutukuza. Miungu mingine imejiinua dhidi yako, lakini wewe utabaki kuwa Mungu. Tunapojichunguza wakati mwingine tumejiabudu sisi wenyewe, tumejikweza, moyo wa kiburi, macho ya kiburi. Tunapoangalia mahala fulani katika yale mambo saba, tunajikuta kuna mahali tulijikwaa. Na kwa sababu leo tumekuja kwako na tumegundua kuna madhara ambayo yanatokana na yale mambo saba, na huenda kuna mengine yametupata tayari katika maisha, lakini hatukujua kumbe chanzo ni hiki. Tumekuja kwako, tunaungama, tunatubu, tusamehe. Kila mmoja ambaye amegundua jambo lake na akasema Bwana nisamehe, macho yako ya huruma yakatuangalie sasa. Na unapofuta dhambi hii, ukafute pia na balaa na mikosi iliyoambatana nayo. Ukalete baraka yako juu ya watoto wako, ukalete baraka yako juu ya kila mmoja wetu. Palipokuwa na laana na mikosi, ikaondoke na baraka ikawe juu. Palipokuwa na ukame ambako hata mazao yalikuwa hayaoti, ardhi ya maendeleo, ardhi ya biashara, ardhi ya ndoa, ardhi ya kazi ya ajira, ardhi ambayo ilikuwa ni kame, sasa baraka yako ikawe juu na pakaote mazao mema. Unapotusamehe hivi, tuvishe ujasiri wa kutokurudia tena. Tusaidie tuweze kusonga mbele. Ninakiri kwa niaba ya mkutano huu, ninakiri kwa niaba ya wale ambao wanafuatilia katika mtandao, tumekutenda dhambi, tusamehe sasa. Asante kwa kuwa umetutamkia msamaha. Asante maana umeachilia. Basi kwa kuwa umeachilia makosa yetu, ponya magonjwa yetu, bariki kazi za mikono yetu, bariki familia zetu, bariki kila tunapoingia na kila tunapotoka. Tulete tena tukaisikie sauti yako. Asante maana we ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Tumepiga magoti mbele yako tukikiri ya kuwa wewe ni Mungu. Uwe nasi, tutendee hivi na kuzidi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Kabla hatujatoka hewani, Nipende tu kuwaambia wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao ya kwamba tutakuwa hewani tena hapo baadaye kuanzia saa 11 tutakuwa pamoja, lakini pia somo hili ambalo limemalizika sasa litahaririwa ili uweze kupata likiwa somo peke yake, likiwa limekatwa vizuri. Ikiwa utaona kuangalia kipindi vyote inakuwa ni shida, tutakutengenezea somo ambalo utalitazama, litatengenezwa vizuri, utaangalia. Lisikilize somo hili, rudia tena na tena, jikosoe. Unapoona Mungu anakusema, rudi katika mstari wa Bwana. Bwana awabariki.